Pole sana bwana. Ulikuwa na changamoto ya mguu, ni kutokana na rafu mbaya ama nini kilitokea?
Kwanza nashukuru Mungu kwa ilichotokea. Ndio hivyo mpira unaweza kujiandaa, uko fiti, unafika uwanjani dakika ya kwanza, unajaribu kusprint, muscles zimeachia. Ndo maisha ya mpira.
Nini hasa kimeenda tofauti kwa upande wenu? Umeutazama mchezo baada ya kutoka nje, Simba ametawala lakini mlitengeneza nafasi ila haikufanikiwa. Nini ilikuwa changamoto?
Mimi nadhani ni vitu vidogo vidogo. Unajua ukicheza na timu kubwa, kama wasipo kufunga kwenye mpira, kwenye mchezo, wanaweza kufunga kwenye set pieces, mpira ambao corner, free kicks. Tumejiandaa kwa hiyo, lakini bahati mbaya tumepata hiyo bao kwenye dakika za mwisho, ndo imetufanya tupoteze kama nguvu ya kurudi nao kipindi cha pili, na bahati mbaya tumepata magoli matatu.
Lakini baada ya leo unaiona wapi Namungo baada ya kupata experience ya michezo ya kwanza ya msimu, challenge kwa timu kama ya Simba Sports Club?
Mimi nadhani tuko vizuri. Tuna mechi mbili ambayo tulitoka kucheza nyumbani, tuna point 4, tutaendelea. Ligi ni marathon. Ukidondoka leo, kesho unahitaji nguvu ya kuendelea. Tuna muda ya kujiandaa na mechi inayokuja tarehe 19. Haitakuwa mechi rahisi kutokana na mpinzani pia, lakini tutajaribu kurekebisha wapi tumekosea leo.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.